Yanategemea maombi, na maombi yakiwa hayakufanywa matendo mazuri hayakubaliwi. Sisi tutafikia mahala tukimuomba Mwenyezi Mungu hatukubaliwi kwa sababu ya matendo yetu machafu. Sikiliza jawabu la Mtume alipomwambia Saadi. Saadi alipomuomba Mtume kwamba amuombe Mwenyezi Mungu amjalie katika wanaokubaliwa dua, Mtume alimwambia, ya Saad, atib mat'amak, e Saadi, kula halali. Kama wewe unataka dua yako ijibiwe, basi wewe kula halali. Kwa hiyo halali ni kitu kiko wazi na haramu ni kitu kiko wazi. Vitu hivi havihitaji elimu. Hakuna halali inayohitajia elimu wala haramu inayohitajia elimu. Baina ya halali na haramu ndio kunataka elimu. Lakini mtu kumuingilia mwanamme hakutaki elimu. Mwanamme anamuingilia mwanamme mwenziwe, au mwanamke anamsaga mwanamke mwenziwe, hili jambo halitaki elimu. Hili kila mmoja anajua kwamba hili ni jambo chafu, ni jambo baya, halitaki elimu. Katika hadithi aloipokea Abi Abdillahi Nu'man bin Bashir anasema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema, yaqulu, hali ya kuwa anasema, alhalalu bayyinun innal halala bayyinun wal harama bayyinun, hakika halali iko wazi na hakika haramu iko wazi. Hakutaki elimu kwenye halali, hakutaki elimu kwenye haramu, ni vitu viko wazi. Wa bainahuma, na kati ya halali na haramu, umuru mushtabihat, kuna mambo yanayotatiza, hayo ndiyo yanayotaka elimu. La ya'lamuhunna kathirun minan nas, hawayajui watu wengi. Kuna mambo yanatatiza, hayo ndiyo yanayotaka elimu. Faman waqa'a fi shubahat, faman ittaqa shubahat, mwenye kuogopa mambo yanayotatiza, faqad istabraa lidinihi wa irdhi, ameitakia halali dini yake na heshima yake. Jambo ukiliona haliko wazi usilifanye, na ukiliogopa basi umeitakia halali dini yako na heshima yako. Waman waqa'a fil haram, waman waqa'a fi shubahat, na mwenye kuingia katika mambo yanayotatiza, waqa'a fil haram, ameingia katika haram. Karai, ni kama mtu anayechunga, yar'a haula alhima, anayechunga kando kando ya fensi, yushiku an yarta'a fihi, anakurubia kuingia katika fensi. Ala wa inna likulli malikin hima, kila mfalme ana mpaka wake, ana fensi yake. Ukiuvuka mpaka wa mfalme huyo, basi watu wa uhamiaji watakukamata. Kila mfalme ana fensi yake, na wewe ukivuka fensi ya mfalme aloiweka, uhamiaji, polisi wa uhamiaji watakukamata. Hima, kila mfalme ana mpaka wake. Ala wa inna hima Allah maharimuhu, mpaka wa Mwenyezi Mungu ni yale mambo aliyoyaharamisha. Ukipituka mpaka katika mambo aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu hatakuacha. Hatutaachwa katika ulimwengu tukipetuka mpaka tukafanya mambo yasiyofaa, tukafanya mambo yanayomuudhi Mwenyezi Mungu, hatutaachwa kama walivyofanya watu waliopita na hawakuachwa. Tendo hili linaitwa Qaumu Lut, ni tendo la nchi iliyofutwa katika ramani, inaitwa nchi hiyo, mtume wao alikiitwa Lut na wao wenyewe wakaitwa Qaumu Lut. Walifanya tendo hili, Mwenyezi Mungu akatuma malaika, kindashikwa kijiji kile, kikanyanyuliwa, kikapinduliwa juu chini, hakukubaki kitu, na katika ramani ya ulimwengu mji huo haupo tena. Kwa hiyo tukifanya matendo haya tunategemea kutolewa katika ulimwengu huu, hatutakuwepo katika ulimwengu tena. Kwa hiyo Qaumu Luti ni watu namna hiyo, sio kwamba hili tendo ndio linaanza au ushawishi ndio unaanza, limefanyika huko nyuma na watu wameangamizwa, na katika ramani ya ulimwengu hawamo tena. Wakati Mtume Muhammad anaelezewa watu hao, akaelezewa minha qaimun wa hasid, kuna baadhi ya watu tunakuelezea wapo, athari zao zipo, tumewaangamiza, athari zao zipo, Lakini kuna watu wengine wameangamizwa, athari zao hazipo kabisa. Ni watu waliofanya matendo machafu, matendo ya kaumu Lut. Hao athari zao hazipo kabisa katika ulimwengu, wamefutwa katika ramani ya dunia, hawapo kabisa. Hili ni tendo chafu sana. Ala wa inna likulli jasadi mudgha. Sikilizeni Waislamu, katika kila mwili wa mwanadamu kuna kipande cha idha salahat salaha aljasadu kullu, kipande cha nyama hicho kikitengenea mwili wote utatengenea. Wa idha fasada fasada aljasadu kullu, wa idha fasadat, kipande cha nyama hicho kikiharibika, fasada aljasadu kullu, mwili wote utaharibika. Ala wa hiya alqalbu, kipande cha nyama chenyewe ni moyo. Mwanadamu anatakiwa aishi kwa moyo, aangalie moyo wake. Moyo wake ukiwa mzuri, basi mwili wake wote utakuwa mzuri. Moyo ukiharibika, na mwili wote utaharibika. Kwa hiyo watu wanaotaka watu wafanye vitendo vichafu kama hivyo, ni kwamba mioyo yao imeshaharibika na mili yao imeshaharibika. Kwa hiyo ni kitu kibaya sana, hatutakiwi vitu kama hivyo, hasa vile ambavyo vinatutatiza kielimu, tunatakiwa tuviache. Katika hadithi iliyopokewa na Hasan bin Ali, mjukuu wa Mtume Muhammad.